Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Naona kabisa kama atapumua mshono, ajifungua kwa operation.
Niko vizuri. Sisi tunaanza na Mathayo. Mathayo 7 inasema ombeni, bisheni. HARMONIZE kabisa, Watanzania wamemfungulia mlango. Nani kama HARMONIZE? Nani kama? Sasa nataka nitoe kesho, nataka niamke na challenge ya ushamba, kwa sababu kuna watu wanaingia ndani, wanajaribu kutoka ndani ya Afrika hii, lakini wanatusumbua. Huo ni ushamba. Huo ni ushamba. Ndugu zangu, nataka niwaambie kitu kimoja. Katika maisha kuna vitu vitatu. Hii naomba mlizingatie na muondoke nalo usiku wa leo. Kwenye maisha kuna vitu. Kitu cha kwanza kutafuta nafasi. Cha pili kutengeneza jina. Cha tatu kupata pesa. Sasa nataka niwaambie watu wanaomiliki lebo, mtu anapotafuta nafasi, anapotengeneza jina, anapoanza kupata hela, tuache jamani, hapo kuna watu ambao wana roho za ushamba. Tuache ushamba. Wale wote ambao wanakaa wana kisokorokwinyo hawataki mtu aendelee, waache. Ushamba. Sisi tukisema tumesema, hakuna namna. HARMONIZE mwacheni afanye yake, dunia na Watanzania wamempokea. Wengine tukae. DJ, nipe kitu kwanza, watu kidogo wanaongea wafurahi. Tupe kitu kwanza DJ. Nataka nitoe challenge mbili hapa. Inaondoka 100,000 sasa hivi hapa. DJ fanya yake. Alichokifanya HARMONIZE amefungua njia. Na niwaambie, lebo ya Konde Gang ndio lebo ya kwanza kummilikisha msanii gari na kisha akampa kadi ya gari yenye jina lake. Kadi ya gari, hakuna lebo inayotoa gari afu inakupa kadi ya gari yenye jina lako. Siku zote unapewa gari afu unaambiwa kadi utapewa baadaye. Kwa hiyo makofi kwa Konde Gang. Makofi mengi kwa Konde Gang. Wanatoa gari wanakupa na kadi ya gari, ukiamua kwenda kuonga ya kwako, kama ufanya nini ya kwako. Hapa ni mwendo wa ukweli tu. Ukweli na asanteni sana.
Baba, haya usindile. Fidi gauga.
Mbona nini mshamba wewe? Eh bwana, inakuwaje mzee baba, inakuwaje kazi kazi, show show, nga nga nga. Kwa sababu najua ni washamba wote tunakutana sehemu moja tu ndani ya Konde Gang, na tunatumaini kama wewe sio mshamba huwezi kuelewa, lakini kama mshamba hapo ulipo, nyosha glasi yako juu, nyosha glasi yako juu, haijalishi na kunywa kinywaji gani, nyosha glasi yako juu, hata kama unakunywa pombe ya bei kali, nyosha pombe juu. Ila siku hizi jamani, watu mnakunywa Hennessy, kumbe mnatia varuu. Chupa tumtaji chupa wa Hennessy, mnatia varuu 9,000, unajua unakunywa wakati ubakisha ya kesho, kumbe ndugu yangu varuu hiyo. Tunawajua siku hizi. Piskali wote wanakunywa varuu sasa hivi. Mnakaa sehemu mnajiduka safari, afu sehemu naomba nini safari, tunawajua. Siku hizi tunawaambia fanyeni ha ha ha. Tunasikia mahindi kutoka Dodoma. Eh bwana, kwa sababu hii siku ya washamba, lazima washamba tutakutana tuweze kufanya na vitu viwili vitatu, kwa sababu tunaamini kwamba mimi nikiwa kama msemaji wa Konde Gang, Konde Gang forever, niko hapa. Naona watu sasa hizi huko mapopo wanataka watoka huko pembeni na watafuta. Sio, lakini kwa sababu tu tumekuja leo siku ya shamba, tuzidi kuenjoy. Lakini shout out sana kwa Sayona, makofi mengi sana, shangwe nyingi sana kwa Sayona, kwa sababu anasababisha kwa namna moja nyingine watu wazidi kuvimba. Mshamba hawezi kuelewa. Niwaambie tu bisekali. Saa hizi kama hujapata bwana huko ndani, hiyo nyota yako bubu. Jizungushe mwanamke, usikae sehemu moja kama una kifafa cha uzazi, zunguka. Fanya hatua, fanya hatua. Na ukimwona mtu anakunywa kunywa Sayona moja, mwambie tafadhali kuna ya tangawizi pia. Mwambie kuna ya tangawizi ili mradi ukienda kule dau lako liende sawa sawa na kazi. Ukiona mpaka sasa hivi hujapata mtu, jua nyota yako bubu, zunguka. Sio lazima fursa ikufuate, fursa nyingine ifuate. Na ukiona wamekaa wazungu wazungu kama kule juu kule, waambie tu hey hi. Alafu ukimaliza sana sema how much. Unakuwa umeua kabisa. Sio lazima ujue Kiingereza chote, inatosha kusema how much. Ukiona nakwambia madola, mwambie samahani, wewe pigie mikono. Ukipiga mikono 10 ujue 50. Mikono mingine 100 hiyo. Anatoa laki, unaondoka. Yaani usikubali mundano kujipodoa makeup bei.
Nywele bei. Wengine japo mmekuja na vitunguu vya ushamba lakini mmesuka bei. Hakikisha lako inarudi, ndio silaha moja kuja Konde Gang, kwa sababu unaona ushamba watu tunazidi kuenjoy. Kwa wanakushara sana, tuzidi kusupport HARMONIZE, tuzidi kusupport ziko ushamba. Hii ni Ushamba Night Party, tuzidi kuolewa shamba wote. Wanangu shangwe nyingi sana kwa washamba. Kelele ya kwanza kwa shamba yake. Kelele ya pili kwa shamba yake. Kelele ya tatu kwa shamba yake. Kama unajijua piskali alafu una bwana king'asi hapo ulipo, kelele kwako pia. Sio. Oya mzee baba. Mzee baba. Yeye tulia. Waluguru na visa shali madizi. Sasa panda mashughuli. Sasa sasa ina neli. Ila mwanangu cheni zilizidi sana kama sani. Leo kweli HARMONIZE Konde Gang leo kaamua. Yaani ushamba mara mwisho iguti kumuona mtu anasaka nyoka mikumi. Mwanangu noma, sasa ni noma. Yaani unajifanya wewe akili, unajifanya wewe nini? Chana kwa sababu huu ni ushamba. Ndio maana kama babangu jembe jembe pale leo amepiga koti. Alafu ametia soksi ndefu kama za refari. Anachezesha mpira wa Simba na Yanga tarehe 7. Chana kwa sana kwa shamba wote. Say everybody sema yeah Konde Gang. Watu tunakubali Konde Gang, mikono juu, mikono juu namna hii. Tuna mikono juu. Mikono, nyosha mkono, acha unafiki. Acha kijibashauri. Watu tunakubali Konde Gang for life, mikono juu, mikono juu namna hii. Asante, asante, asante sana. Ndugu yangu. Tuongea kesho ofisini.
Jamani, mnaweka ngazi tena? Wengine si washamba ngazi. Shabash. Inauma. Kwa kuwa mmeniwekea ngazi, mimi nataka mkataba wa Konde Gang. Au mkataba ni uipe. Haya, ngoja nipige song. Nikipiga tu mimi nayumba. Kwa nini mnainunia? Pesa sasa. Kwa nini mnainunia? Sema tena inaumage. Inaumage. Wameniambia nisalimie sasa. Oh. Jamani, hapa kwa watu eh? Wewe baba, nguo zinarefuka.
Oya. Sasa umeambiwa.
Okay. Jamani, sorry, eti sorry. Bye.